Unaweza ukaniita Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mrifa Alpolisi Iranji, lakini unaweza ukaniita Baba Athmani, Baba Almasi, Baba Lulu, Baba Tanzanite na Baba Dhahabu. Lakini ukisema Baba Almasi, nakumbuka mapema asubuhi Almasi anapoamka baada tu ya alfajiri, kukiwa bado na gizagiza, anawahi shule na anarudi kabla ya magharibi na wakati mwingine pamoja na magharibi, akitoka shule kwa ajili ya kufanya bidii ya kujiandaa na mtihani wa darasa la 4 shule ya msingi. Naamini kadhia hii haimgusi Almasi peke yake nyumbani kwangu, imemgusa Lulu mwaka jana na itamgusa Dhahabu mwaka ujao, na baada ya hapo Tanzanite, na bila shaka watoto wa kwako watakumbwa na hali hiyo. Nataka nikurudishe kwamba maendeleo na maboresho ya elimu ya dini humu nchini kwa maana pana ni madogo sana ukilinganisha na mabadiliko yanayotokea duniani, mahitaji ya elimu yaliyoko duniani, lakini mahitaji ya elimu ya dini ya Kiislamu. Nikwambie kabla hujaendelea, nikukumbushe tu, najua unafahamu kwamba mkoa wa Songwe unaoongozwa na Sheikh wa mkoa Alhaji Hussein Ibn Batuza una takriban misikiti 20 mkoa mzima, ukifuatiwa na mkoa wa Njombe wenye misikiti takriban 50 hivi. Lakini misikiti mingine, mikoa mingine yenye misikiti michache ni pamoja na Simiyu, lakini mkoa wa Mara, lakini pia mkoa wa Iringa takriban una misikiti 100 na kitu. Wandugu wapendwa, hebu nikuulize wewe kama ndugu yangu mpendwa, Sheikh, imamu, mwalimu, lakini hata mwanafunzi wa madrasa fulani, hebu tuseme ule ukweli, ni mkoa gani humu nchini wa Kiislamu sana una makanisa chini ya 200? Wilaya kadhaa, wilaya zenye misikiti miwili, msikiti mmoja, madrasa moja, mbili, tatu, wilaya ambazo ukitafuta hata mashehe wa kata au wale tu viongozi wa mkoa na wilaya kuwapanga vizuri haiwezekani. Inabidi mtu awe mjumbe wa halmashauri ya wilaya, awe mjumbe wa baraza la mashehe la mkoa, awe shehe wa kata fulani, ili nafasi zile ziweze kujaa. Ndipo na kurudisha sasa. Mapinduzi ni madogo mno, lakini nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka jana nilikwambia kwamba mkuu wa Azhar alisema wanafunzi waliomaliza masomo ya thanawi Azhar, yani kwa maana ya secondary school au high school ya dini ya Kiislamu, Azhar, chuo maarufu kule Misri, kwa mwaka mmoja huo walikuwa 128,000. Nikasema kwa utafiti wangu hapa Tanzania, Markaz Chang'ombe, Al-Haramaini, vyuo vilivyoko pale Tanga, Arusha, Iringa, vyuo vilivyoko maeneo mbalimbali, Kigoma, Mwanza na kadhalika, vyenye kutoa elimu kwa kiwango cha thanawi, jumla ya wanafunzi waliomaliza na kupewa vyeti kwa mwaka jana walikuwa kwa wastani 250. Nikasema 250 ili uweze kufika namba hii ya wanafunzi wa Azhar. Nasema Azhar sio vyuo vyote nchini Misri. Wa mwaka mmoja tunahitaji miaka 512. Kwa hesabu yangu na hesabu yako ni namba kazi ndogo sana. Maana yake ni 250 mara 512 ndio utafika 128,000. Na maanisha wanafunzi wa Azhar walioko mwaka wa kwanza wa thanawi, yani secondary, wa pili na watatu, kwa sababu hao hawana mwaka wa nne, hawana form 4, wao wanaishia miaka mitatu kisha wanaenda chuo kikuu. Wanafunzi hao wa miaka hii mitatu, ili si tuwafikie, tunahitaji miaka 512 mara tatu, yani miaka 1536. Yani ili sisi Tanzania kama tunaenda kwa kasi hii tufike kiasi cha wanafunzi waliohitimu thanawi wa Azhar peke yake, sio wa taasisi zingine nchini Misri, tunahitaji umri ambao ni zaidi ya huu wa Uislamu wa tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, kwa sababu ni miaka 1400 tu na kitu, miaka 1500 ni bado tuna karne nzima ili sasa nikirudi nyuma ili unielewe ninaposema kasi ya ukuaji wa elimu huku ni ndogo mno.
Alafu uelewe na ndogo yenyewe, hakuna kilichoko juu kinachotuzuia, wala kilichoko chini kilichotukamata, wala kilichokulia wala kushoto. Ni sisi wenyewe tunavutana kwenda nyuma, ni sisi wenyewe tunaogopa kwenda mbele, ni sisi wenyewe tunajitisha, tunatishana. Na zaidi ya hapo, katika vitu vinavyonitisha mno ni kuona hii kasi, lakini na kuona pia kwamba huu udogo wa hii kasi, kiasi cha yani, jinsi tuna tatizo hili hatulitazami. Maanake angalau tungelitazama ili tusilione vizuri, wala hatulitazami, au tuseme hatulitupii macho, hatuna kabisa habari nao, ni kama halipo vile. Na zaidi ya hapo, sasa mimi nimesema hivi kwamba unaona wanafunzi kama Almasi wanahama kutoka madrasa na kwenda shule, na kule kuna elimu ya dini ya Kiislamu inatolewa kule. Sasa wanaosimamia elimu ya Kiislamu sio dini ya Kiislamu, sio hao ambao ni mashehe mu'tamada, ni watu ambao wanafanya kazi kwa hiari yao, ima wame hivi na hivi, alafu hawaangaliwi na mtu yoyote. Ndugu zangu wapendwa, mwaka huu wanafunzi wanaokwenda Azhar, kama nilivyopata taarifa hivi karibuni kutoka kwa mudhiru pale Chang'ombe, ni wanafunzi 30. Wanafunzi 30 ndio wanaokwenda kusoma Masri mwaka huu kutoka Tanzania. Out of wanafunzi wangapi? Hata kama itakuwa wanafunzi wanaokwenda Libya, labda Sudani, Saudi Arabia na Malaysia na sehemu nyingine, wanaweza kuwa hata 300 pote mbali, ingawa haitawezekana. Mimi nasema haitawezekana. Lakini hata wakiwa 300, lakini utafiti unaonyesha ukijumlisha madrasa za Dar es Salaam, madrasa za mkoa wa Pwani, Tanga, hizi ambazo wanafunzi wamemaliza idadi au mutawasita au kiwango cha elimu hiyo ya mutawasita na wanaweza wakajiunga na thanawi au vyuo vikuu, ni zaidi ya 10,000 kwa mwaka mmoja. Lakini sasa nikisema 10,000 kuna mtu anashtuka, anaona hey, mbona wengi? Ya akhi, shule moja hivi tunavyozungumza saa hii ya sekondari Mbagala, Dar es Salaam, ina wanafunzi 5,000. Shule moja ya sekondari, sijazungumzia primary. Sasa unashangaa wanafunzi 10,000 wanaoweza kwenda kusoma elimu ya dini ya Kiislamu kwa kiwango cha thanawi. Maanake unaposhangaa, maanake ndo ushazoea kuwa chini. Hilo ndo ambalo, na alafu shule hiyo ukienda pale shule hiyo saa 4 unaweza kufikiri ni shule ya Kiislamu, maanake ni watoto wa Kiislamu watupu. Alafu angalia watoto waliozagaa Tanga, Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara, ambao ndio hivyo. Hata elimu kwenye majamvi ya Sayyidi ya Habibi imepungua sana kwa sasa. Sio ni mashehe unawakuta kwenye wilaya au mkoa, mashehe wako na wanafunzi wengi pale wamejaa, wanaofundisha. Hakuna kwenye baraza hivi wanafunzi 10, 20, 30, 40, ukute vituo kama 10, 20, 30 kwenye mji fulani, sioni. Taniwe radhi nikisema namna hii, ma kulli ihtirami wa taqdiri na namna ninavyoheshimu kazi wanayoifanya mashehe wetu, lakini na lazimika tu hii kitu nimejizuia, lakini najikuta na lazimika niseme kasi ni ndogo, lakini kasi ni ndogo, lakini kasi yenyewe haituzuiwi. Hakuna kilicho nyuma kinachotuvuta, ni sisi wenyewe, nafsi zetu zinavutana. Mimi nakuvuta wewe, wewe unanivuta mimi, huyu ananivuta hivyo, alafu tunavutana, alafu tunakwamishana hapa. Zaidi ya hapo, tukizungumzia maendeleo kama sasa hivi humu ndani huku Tanzania kumekuwa na masomo labda BAKWATA Online Academy, Mheshimiwa Mufti amepanga, viko vyuo kadhaa vinapanga sasa kufundisha thanawi, vyuo vikuu, lakini wanaozuia sio hao mashehe, ni hao wenye elimu ya kisekula. Wanaona haiwezekani, haiwezekani hivi. Ya sayyidi ya habibi, hili ni jukumu inda Allah, Mwenyezi Mungu ametupa hili jukumu ndugu zangu, na lazima tulisimamie vizuri kadri inavyowezekana. Fikra potofu za kale kwamba elimu ya dini inatakiwa ipatikane kwenye shida, kwenye dhiki, kwenye tabu, kwenye njaa, lazima uende mbali, lazima thanawi ukaipatie Masri, Libya, Sudani, na lazima usome kwa mfumo ule ule waliosoma kule Libya, Sudani, labda kule Lamu, wapi vile vile miaka 10, 20, 100 iliyopita, ndio sasa mfumo ule ule. Hapana, mimi nafikiri sio sawa sawa. Dunia sasa katika kutawala nchi hazitumii utaratibu ule wa zamani kwenye mkutano wa Berlin kwamba wakachukua Tanzania, Kenya, Uganda, wakachukua nchi fulani walivyogawana kule wazungu, Uingereza, Hispania, Ugiriki, Uturuki na kadhalika, Ugiriki, si Ureno na kadhalika.
Faransa, ule mpango haupo sasa hivi. Mpango wa sasa hivi ni kutawala dunia kupitia media, vyombo vya habari na kupitia mfumo wa elimu. Tunapowatengenezea habari, tunapowatengenezea elimu, hiyo inafanya tunatawala akili za watu, na watakapokuwa ahrar kwenye media na kwenye elimu, wanaweza kufanya yao, watajijua, watajua vile walivyo navyo, watajua hadhi yao, watajua nafasi yao. Ya sayyidi, ya habibi, ndugu yangu mpendwa, naomba nikuambie matawadhu jamid, pamoja na unyenyekevu mkubwa kwako na wote walio katika nchi za Kiarabu, Saudi Arabia, Sudani, Libya, Syria, Kuwait, Oman, Yemen na Wamisri. Na washukuru sana mimi binafsi kwa sababu wamenisaidia. Ashkuruhum shukran jazila, Masr hukumatan wa shaba. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu ajalie yote yale walioyafanya kwangu fi mizan hasanatihim yawm alqiyama. Hata hii kazi ya media wamenifundisha wao, wamenifundisha wao. Nasema wazi kwa mdomo mpana kama hivi, lakini nikisema hivi simaanishi kwamba wewe ni lazima uende Masri. Hapana, hii kitu siamini. Siamini. Mwenyezi Mungu awalipe. Tutakwenda Misri na Misri na wao wanaweza kujifunza Tanzania na Tanzania wanaweza kujifunza, lakini tusifanye ni nguzo, ndugu zangu. Yaani mtu asione kwamba shahada ya thanawi, diploma, degree ya sharia islamia, kulia dawa, tuni lazima aende akapande ndege. Ya saidi, kupanda ndege lazima tujue ni jambo jingine na kupata elimu ni jambo jingine. Unaweza ukapanda ndege sasa hivi, tena bahati nzuri hapa Tanzania ndege nyingi sasa hivi. Toka hapa panda ndege mpaka Dodoma, panda ndege nenda Mwanza, toka Dar es Salaam nenda Mtwara, Lindi, nenda Mbeya, nenda panda ndege, kuna shida gani? Mbona sasa sio lazima uyafunganishe haya mawili, kwa sababu mwisho yatakwama yote, ndege upande na elimu upate, na ndio kinachotokea sasa hivi humu nchini ya ikhwana al-aizza. Hilo tuliseme wazi. Lakini jambo la pili, ile fikra kwamba elimu hii ni ngumu, elimu ni dhiki, elimu hapana. Ni hizo ni fikra za kichoyo, hatutakiwi kuwa nazo. Kwa ndugu, nchi mbalimbali sasa hivi zinafanya bidii ya kuhakikisha kila mmoja katika nchi hizo anapata elimu. Nchi zinafanya bidii sana. Nchi sasa zimeacha kupanua majengo, zinapanua mfumo wa elimu ili watu wapate elimu kwa njia rahisi pale pale walivyo, kwa mazingira yale walionayo, kwa uwezo na kwa kiasi walichonacho, kwa kiasi cha pesa walichonacho, majengo walionayo, muda walionao, akili walizonazo na mazingira yaliyowazunguka. Nchi zinafanya utafiti huo, na nchi kadhaa zimefika mbali zaidi kwenye kufanya hivyo, kwamba watofautishe elimu na majengo ni tofauti, elimu na gharama ni tofauti, elimu na madola na mapesa na mashilingi ni tofauti. Elimu inabaki kuwa ni elimu tu, na kila mmoja anapaswa kupata elimu kama vile mtu alivyo na haki ya kula na kulala na kuvaa na kadhalika, basi na kupata elimu. Hata malezi wamefanya hivyo, wameondoka na haki elimu, wanataka haki ya kuelewa. Yaani hawataki mtu apewe nafasi ya kwenda darasani, apewe nafasi ya kujua yale alionayo. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu, katika vitu ambavyo sisi Watanzania na mashehe hasa tunapaswa kuvitambua na kuvirekebisha kwa hiari yetu, ndugu, ni identity. Yaani tujenge mfumo mzuri ambao tutakubaliana nayo sisi humu nchini, wengine wafuate sisi, kwani kuna ubaya gani? Bahati nzuri au mbaya, kwa wakati huo huo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejivua huku kwenye elimu ya dini na kwenye ibada za dini, imetuachia sisi. Sio kazi yake kuendeleza dini ya Kiislamu, ya Kristo na dini yoyote. Ni wanadini wenyewe ndio watapanga utaratibu wao wa kuendeleza dini yao, kuendeleza elimu yao. Sasa tumeachiwa jukumu hili, tulifanya jukumu. Sasa na sisi tusiwaachie watu wa nchi za nje tena. Sasa hivi watu wanatoka Tanzania wanaenda kusoma elimu ya dini ya Kiislamu, degree kulia sharia, anaenda Afrika Kusini, anaenda Angola. Tutafikia mahala tunajua, na sio tunafikia watu wanaenda Australia, wanaenda Uingereza, Marekani, Canada kwenda kusoma elimu ya dini ya Kiislamu. Misri masahaba ndio waliopeleka dini pale, na Tanzania ni hivyo hivyo. Tumeshafikia na kwamba masahaba walifika Tanzania. Yaani wale Waislamu walikuwa kwenye kizazi kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kilimkuta Mtume sallallahu, walikuja Tanzania. Sasa Wamisri kwa nini wao wameenda mbali namna hiyo? Sisi hata hatua hatujaanza.
Hata nafu tunavutana vutana tu sisi kwa sisi, chuo hiki navuta chuo hiki, shehe huyu anavuta shehe huyu, huyu tunasukumana tu kile tunachofanya. Alafu zaidi ya hapo sasa hivi certification, mfumo wa certification, utoaji vyeti humu nchini na utoaji masomo ya elimu ya thanawi, diploma, degree na kadhalika, kunakuwa na watu sasa kule waliosoma elimu ya sekula. Kingine wale waliosoma elimu ya dini katika nchi hizo za Kiarabu. Watanisamehe sana na naomba mnisamehe, niko chini ya miguu yenu, napiga magoti, lakini maakuli tawadhu, maakuli ihtirami bikum, na waheshimu sana. Lakini mimi nafikiri sio sahihi kuwaambia watu kwamba ili ukasome elimu ya dini lazima uende Uarabuni. Mimi nafikiri sio sahihi. Unajua, inaeleweka kwamba hata elimu ya kisekula humu nchini ilipokuwa sasa watu wanaanza kusoma, vyuo vikuu vimeanzishwa humu nchini Dar es Salaam hapa, ilikuwa watu wanasema kwamba lazima uende Ulaya au hata angalau Makerere, basi uende Uingereza ukasome huko, ndio. Lakini baadaye watu wamezoea sasa hivi wanasoma elimu degree hapa, master au professor au doctor, wanachukulia humu humu. Sisi tutakwenda lazima mpaka tuende tuzoee, ndugu zangu, tusivute vute nyuma sana tu na mfumo huu tusitengenezewe na watu, ieleweke. Nimekukumbusha hapa nyuma jamani, nimesema hapa Tanzania hakuna mkoa wenye makanisa chini ya 200, hakuna, niambieni. Lakini kuna mikoa kuna misikiti 20 bwana, kuna mikoa ina misikiti 50, kuna mikoa ina misikiti 6, 60, kuna mikoa ina misikiti 100, kuna mikoa ina misikiti 100 na kitu. Alafu kuna wilaya zina msikiti mmoja hapa Tanzania. Ya kwanza Tanzania, sitaki tu niorodheshe orodheshe, sio vizuri kutaja ni mkoa gani, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwenye ofisi hii hii ya Samahat Mufti nimetembea mikoa naweza kusema yote Tanzania na wilaya nyingi sana, asilimia karibu 70 au 80 ya wilaya nimefika na nimeona kwa macho kabisa, yani hakuwa na lafadha. Unaweza kukuta macho kabisa wilaya nzima, unaweza kukuta adhuhuri haijaswaliwa, yani hakuna mahala pameadhiniwa ikaswaliwa adhuhuri wilaya nzima, maanake bado. Lakini mbona makanisa yapo mikoa yote na wilaya zote humu nchini? Maanake bado sisi tuko nyuma sana, lakini bado tunaona kama tuko sawa tu. Sidhani kama kuna sababu ya kuvutana vutana nyuma, sidhani kama iko sababu. Anachofanya yoyote yule kiunge, nenda nacho. Kama akifanya vizuri, changia, kiboreshe, nenda msaidie, nenda, twende mbele, tusivutane vutane. Alafu bahati nzuri wao wana identity miaka yote. Wenzetu hakuna mtu ambaye amesoma elimu ya dini amesoma soma tu kwenye majamvi, kwa sababu hawana majamvi. Mfumo wao ni mfumo rasmi katika kusoma na vyeo vimepangwa rasmi muda mrefu, lakini sisi bado hatuja mpaka sasa hatuko katika mfumo rasmi, hatuendi hivyo kwa sababu hatupangilii. Mtu anaenda hata elimu ya dini ya Kiislamu utakuta mahala wilaya nzima inasimamiwa na mtu hayuko taasisi hii wala hii wala ile wala ile wala elimu yake hana certificate, julikana kasoma wapi vipi, lakini ndo anasimamia na hakuna kumuuliza, na maisha yanakwenda, hakuna kumuuliza, hakuna kumwangalia, hakuna kumkataza wala hakuna kumsaidia. Na akitokea mtu tena hapo akasema mimi nataka kusoma tena, watu wengine watatokea taasisi zingine za wewe nikakuruhusu, narudishwa nyuma, narudishwa nyuma, afu tunazidi kwenda kukaa. Na shauri wa ndugu, tupunguze uchoyo. Elimu ni haki ya kila mtu, identity, kupata utambulisho. Mashehe waliosoma ni haki ya kwao, na hata katika ulimwengu ambao unataka identity hakuna tatizo lolote. Tufanye hivi ili tuwarithishe watoto wetu heshima, vinginevyo tutaendelea, tutakuta wanaendelea kuzunguka kama pia, na huko dunia ya mbele inapokwenda hairuhusu hivyo, teknoloji zinabadilika. Ni matumaini yangu mimi na maombi yangu, na muomba Mwenyezi Mungu na wewe kama kiongozi wa dini ya Kiislamu wa taasisi yoyote, kuanzia msikiti, naomba unisaidie tuhakikishe inshallah hata miaka 5 isipite, kila mkoa, kila wilaya humu nchini iwe na chuo kikuu. Mtu akitaka kusoma kuliatu sheria, kuliatu dawa, kuliatu nini nini, Sengerema akute kipo chuo, Mahenge akute kipo, Tunduma akute kipo, Kondoa, Bahi, wapi, Mafinga nini akute chuo kipo hapo. Sio haramu ndugu zangu, ni mpango tu, hakuna uharamu wote wa hayo. Ni wajibu kabisa tuhakikishe hivyo, na tutaulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba mlijua kwamba kule hakuna na watu wanapata tabu na wanataka kusoma, kwa nini mliambiwa kwamba wote wana uwezo wa kwenda mbali? Haiwezekani. Sasa nini kilicho, kama shule za msingi ziko kila sehemu, sasa nyinyi mnashindwaje kuanzisha chuo cha elimu kingine ya Kiislamu? Hata kama kina wanafunzi 30, wanafunzi 10, hata 5, lakini kiwepo, mwenye kutaka asome, hata kama walimu wawili. Kwani kuna tatizo gani? Nani anatupangia?
Hakuna anayetupangia. Hilo la kwanza. Na la mwisho, ndugu zangu, elimu hii tuhakikishe inafanya mawili kama tulivyosema, kuwajulisha watu Mwenyezi Mungu na dini, wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue Qur'an tukufu, wajue makatazo na maamrisho. Lakini elimu hii imwezeshe mtu kuishi. Hakuna namna ndugu, mtu anakaa chuoni miaka 10, 20, 30, alafu unamwambia anarudi sasa kule, lakini riziki apate kwa njia nyingine, sio kwa hii ya elimu. Sasa hii ni hatari sana. Amerudi kule, mtu anarudi kutoka chuoni, wanarudi na mvi, wamezeka. Unarudi wa mvi, anarudi na umri kama wa kwangu, ametoka kusoma. Alafu unamwambia hii elimu alionayo haistahiki kumwezesha kuishi. Hapa elimu sasa kuna haja basi ya kufanya hivi kwamba katika maeneo ambayo tunafundisha elimu za madrasa tuingize elimu zingine, tuingize lugha ya Kiingereza, lugha hata ya Kihindi, Kichina, tuingize hata Kijapani kama ni lazima. Hakuna tatizo lolote, Kiswahili kifundishwe, IT watu wasome. Mbona watu wengi, na nyinyi mashehe, na waombeni kwa heshima yenu. Umesoma Lamu, shirikiana na mwenzako aliyosoma Saudi Arabia, aliyosoma Misri, Sudani, wapi, mnachangia, huyu anajua hiki, huyu hiki, huyu hiki, mnatengeneza mchanyato mzuri sana ambao unaweza kusaidia vijana wetu. Lakini zaidi ya hapo, kama watu wanasoma wako Kondoa, sio vibaya wakasoma na ufugaji madrasa, wakasoma kilimo cha mbaazi, mahindi, ndio kazi za kule. Na kama wako Mtwara wajifunze kilimo cha korosho, na kama wako Tumbatu madrasa, vyuo vya Kiislamu vifundishwe uvuvi na kadhalika. Watu walioko huku hata kama wako Kilimanjaro ufundishwe utalii mule, ufundishwe kwa sababu ndio kazi za kule, watu wajue haya mambo, kuwe na kozi za utalii humo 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 kwenye madrasa zetu. Hakuna tatizo lolote, ili mtu akisoma atoke kule ana elimu, ana elimu za dunia, uraia na kadhalika, sheria kidogo, alwadhuia hizi, sio tufundishe tu sheria za dini ya Kiislamu moja. Sasa hapo kuna sheria zingine tuzijue nazo zikoje. Hakuna uharamu ya Sayyid al-Fadhil ya Maulana kujua geography, historia ya Tanzania. Sio bobe tu historia ya asri al-jahiliya, zama za jahiliya kabla ya mtume kuja, alafu wewe historia ya babu yako huijui. Sidhani kama ni sawa sawa. Tujifunze lugha za kwetu na tamaduni za kwetu. Sio vibaya kujua historia kwetu ilikuwaje, historia ya ukoo wako, historia ya kabila lako, historia ya mkoa wako, jinsi ulivyokuwa nchi yako. Tujue viongozi wetu, tujue dunia jinsi ilivyo inayotuzunguka, ili mradi namaliza kwa kusema kasi ya maendeleo ya elimu ya dini ya Kiislamu ni ndogo. Anayetuzuia hayuko juu wala chini wala kulia wala kushoto wala nyuma, ni sisi wenyewe. Umefika wakati wa kuachana na habari hiyo, tuanze kwenda mbele kwa kasi inayostahiki, na bila shaka tutawarithisha watoto wetu heshima na Mwenyezi Mungu atatuia radhi. Na hii sio kazi ya kwangu, sio kazi ya taasisi moja, ni kazi yetu sisi sote kusaidiana kwa pamoja. Na mimi nikuone unafanya kitu nikusaidie, nione unafanya umefika kwenye 2, nisilaani kwa nini hukufika kwenye 10, nikusaidie ili usogee kwenye 5, na mwingine akusogeze kwenye 7 ufike kwenye 10. Badala ya kusema unaharibu 5, rudi nyuma na mimi nakurudisha wewe, na yule anakurudisha yule, na yule tunamrudisha mimi na wewe na yule, afu tunabaki tunaenda nyuma kwa kasi kubwa badala ya kwenda mbele kama dunia inavyokwenda. Harith Uthman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.